Vile niliwaambia mtakuwa mnakunywa supu, ewana wala omala kuivula shauri yako. Lakini wala ambao wako bado kwa hii maneno, mtakuwa mnaona maneno huko. Tunakuangalia pako unasuguliwa mgongo hapo, inaitwa massage. Anakaa sawa sawa. Tunataka kuweka standard ya huduma ya afya hapa itakuwa the world best, itakuwa mzuri sana ili watoto wapate ile ambayo wanastahili. Jambo la mwisho, watu wetu wanabiswa. Hata wakati tunapeana mahindi, tunapeana mbegu, tunapeana mbolea, tunapeana basari, pia lazima tujiangalie, tujiulize mambo ya uongozi wetu nakaa namna gani, si ndio? Sisi kama jamii ya magharibi, kisiasa ya taifa tumejipanga namna gani? Afu kwa hao wola kuriena malafu kusika bandu bandi sabali yefosa kulio tawe. Huko sitafika namna gani huko? Wakati ya kudanganywa na viongozi ati mimi ni nani, ati mimi ni nini ya jamii, hiyo vitu tutoke huko. Tumeelewana? Tunataka viongozi ambaye anaenda kule mbele anajua mahali alitoka, watu yake wanakaa namna gani. Kuna wale ambao mlichagua hata hapa kwa kaunti hapa. Mtu alienda Nairobi hata kurudi nyumbani hawezi kurudi. Amengojea 2026 atafute pesa kidogo akuja wadanganya hapa, si ndio? Tunataka uongozi ambao unatembea na mwananchi wa kawaida. Anaelewa mwananchi anapitia kwa matatizo gani. Bando hivyo waulile. Hii mambo ya sisi kupangwa, unapeleka mtu mmoja kule anaenda anamwambia mimi niko kule mbele, ali mimi tu ndio mko na yeye. I'm the one who is done so ndio sengeni so wenywe. Hiyo siasa hii tutoke huko. No libwe neno lumundu mulayi omwatako bintu na mazina. Lakini so mwatako ta. Wamwe no miliyo za wengene. Na kureba ho olibinika ke byoneka. Mala wenya kukhayela so unya kayo tawe. Kama mambo ni mbaya huko juu ondoka huko. Ama namna gani? Ili watu ambao wanaelewa kupanga maisha ya watu wakuje wapange maisha ya watu. Takulia la bantu befwe. Mambo ya kudanganywa tena muondoke huko. Tuondoke huko. Kwanza sisi kama jamii ile meza lazima tufike huko. Wakati wa kupangwa, watu wanapanga, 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 alafu wanasema hawa jamaa wa Western ni kujazia sisi, kujazia sisi, kujazia sisi. Hiyo biashara tunatoka huko. Wala ambao watupatia siasa ya takataka kama hiyo hatutaki. Sisi we want to go to that table by right. Ama namna gani? Sasa nikisema hivi mwingine anasema tujue heshimu nani, uheshimu nani? Respect. Heshima, heshima wewe mwenyewe unaipata na jasho yako. Heshima haikuji tu kwa sababu uko pale. Hapana, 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 hapana. Hapana. Niliambia wengine Yesu alikaa dunia hii miaka ngapi? Miaka 33, 33 peke yake ndio Yesu alikaa dunia hii. Na ile ambaye alifanya kazi yake ile Mungu alimtuma ilikuwa ni miaka 3 peke yake. Just 3. Mbona kwa sai? Kazi ya miaka 3 bado tunapiga magoti tukiomba mwana wa Mungu. 3 years. Na wewe kalamu siasa miaka 30 hata tuangalie nyuma hakuna kitu. Huko tu peke yake huko. Na mkitaka kujua kwamba hii chama ya Ford Kenya ni mbaya, angalia watu ambao wanafuata chama ya Ford Kenya hata kwa hii na vile wanakaa. Hata wale wazee ambao wako kwa Ford Kenya, angalia maisha yao vile inakaa. Wale vijana ambao wanatukana watu kwa mitandao, vijana wa Ford Kenya, angalia vile wanakaa. Wanakaa maisha mbaya mbaya kwa sababu wanaamini kwamba wako dunia hii kuhudumia mtu mmoja peke yake. They have been brainwashed complete, hata hutumia akili. Sasa wakati mabadiliko wamefanya nini? Umefika. Mimi nimepigana na majangili wale wanabeba bomu. Nimepigana na majangili wanabeba bunduki ile mzito mzito. Nimebatizwa na moto. Kwani hii mambo ya mkwe hapa itashinda mimi? Hii siasa ya Kabuchai itashinda mimi? Hii siasa ya umasikini, the lords of poverty, watakuja kutisha sisi? Sisi tumesema wala ambao wanaleta injili ya umasikini riswa, waenda nayo mapepo yao ya umasikini kule munyanja yeyo. Bandu befweza na ikike mlanjeta. Maana saa hizi tunapigania Maisha ya watoto wetu na wajukuu wetu. Hao watu wameharibu maisha yetu, wameharibu. Balio baza kulano bakinyike bakofule. Omuzakhula khulya kumukati aba Christmas yongene. Malabo nambo Ford Kenya yefwe. Ford Kenya gani yenu? Masinde Muliro hakukuwa kwa Ford Kenya. Masinde Muliro alikuwa kwa Ford. Hao ndio walianzisha mchakato wa kuleta uhuru wa pili Kenya. Wakaambia Mzee Moi, umetukalia miaka mingi, wakati wa kubanduka umefanya nini? Umefika. Masinde Muliro alikuwa kwa Ford. Lakini hao jamaa wakapigana, chama ikavunjika, ikakuwa Ford Kenya, ingine ikakuwa Ford Asili, si ndio? Michael Wamalwa kijana alikuwa kwa Ford Kenya. Na akikufa alikuwa deputy president wa Kenya. Chama ya Ford Kenya ilikuwa na wajumbe more than 25. Throughout the country, hata Mombasa kulikuwa na wajumbe ya Ford Kenya. Wala ambao wanaongoza chama ya Ford Kenya saizi, bandu befwe, hawajui maana ya kupigania mtu mwingine. Wanajua tu kupigania tumbo zao. Wakati watu walikuwa wanapigania ukombozi wa pili, hawa jamaa walikuwa wakili ya Moi. Kama mimi nasema uongo, wacha kuja hapa waseme. Hawa ndio walikuwa wanasema Wamalwa kijana akamatwe. Hawa ndio walisema Masinde Muliro akamatwe. Hawa ndio walisema ati polisi usiwafinye watu wapi? Maana walikuwa ndani ya mafuta, si ndio? Naona sasa hivi kubwa lazima. Wanatuambia yako nini? Mtu ambaye hajui kabisa, hajui kupigania mwananchi, hata tu haki ya kuongea, haki ya kuassociate, atakuja kupigania au kuondoa kwa maskini namna gani? Sera zao ni zile, wameingia tu kwa hii nyumba imejengwa, nyumba ya kutafuta utawala mpya, nyumba ya kuinua maisha ya watu, wamekuja kuingia kwa hiyo nyumba. Hawajui nyumba ilijengwa namna gani. Sasa sisi tumekuja kusema bwana waondoe jamu huko mbele. Ama namna gani? Waondoe jam, sisi tupeleke watu wetu ya Western Canaan pia sisi. Ama namna gani? Hiyo ndio tunataka. Na mimi mtu asijaribu kunitisha mimi, don't try to scare me. You are just wasting your time. Napoteza tu time yako hiyo. Ukitaka we debate na kwenda kutumatuma, kuna wajumbe wengine amechaguliwa na wananchi lakini kazi yake ni kusifu mtu tu. Msifu, kuna sifu sifu tu mtu. Na watu wamepanga line wakakuchagua wewe kuwa kiongozi MP. Lakini bisanga winyoka ofumyazo mundu kwa mazu mpaka akoloba. Ewe mundu mchinga kabisa. Ukuta una akili kwa kichwa. You waste our time. Na swala kumuza kama mahindi nono.
Kabla kuna yule mama amekuja mwenye alidance.
Asante.
Tumpee.
Kuna mama moja nasikia alipiga dance.